Hello everyone. Welcome again back to my YouTube channel, Mr. Simeon Official. Sasa, if you're watching this video for the first time, subscribe. Hiyo ni kitu fanya ya kwanza, subscribe then uendelea kuwatch. Maanake wengine wakisubscribe, our watch subscribers going down. If you subscribe without watching, inatoka, lazima itatoka. Utadhani umesubscribe, kumbe hujasubscribe. So that the challenge ambayo iko hapa. Sasa, I want you people to tell me the reality. Nataka nyinyi muniambie. Unajua these people are very great people. And I wonder why, you people, hao watu wanafanya loyalty test. You people, you need to find a way of reporting this thing. Vile vile nilireport ile, niliweka ile kwa Lamu County ya Lamu government, Kilifi County government, Mombasa County government. Why can't you take these issues, like the issue of Senior Dave, the issue of Chief huyu, the issue of Chisaka? The issue of wakina Senior Dave wanawapata wanaiba watoto, Chisaka wanang'ang'ana na madevil. Wengine ubaya ya watu hii dunia, wengine wachukingi vizo, ati wanadhani hizo vitu ni jokes. My friend, hizo vitu ni ukweli na ukweli na ukweli na ukweli. Let me tell you something. The moment these people watakuwa wametangazwa kwa radio, mara radio station, radio, kwenda kwa report kitu kwa radio cannot even take you a lot of money. 1000 umesha report kitu kwa radio. We have so many radios in that area. We have so many TV stations in Kenya here. Issues kama hizi, endeni pale Chisaka, take your time. Ile Dangulo ni anajaribu kureport. Dangulo, take your time. Take your time. Go and kama una pesa ya kupeleka kitu kwa station, kwa TV station. TV station kwanza 10,000 umeanza, unaweza tangaza hizo vitu. Ama hiyo 10,000 unaweza tangaza kitu mara tatu. Ukitangaza hiyo kitu mara tatu, nakwambia hiyo kijiji watu watakuwa makini, watu watakuwa makini sana na watoto wao. Lakini nasema hivyo juu that's the only way. That's another way for kulinda watoto wetu. Unaona? Unaenda pale kwa radio ama kwa TV station. Yule ana TV ataletewa ujumbe na yule hakunayo. Yule ana radio ataletewa ujumbe na yule hakunayo. Ne, Malindi sasa imeharibika, Molo imeharibika, Lamu imeharibika, Nairobi imeharibika, watoto wanaibiwa. Alafu mnachukua photo. Mnachukua photo. Mnachukua photo, mko na photo ya Mama Sifuna, mko na photo ya Mama Malindi, mko na photo ya wale wanaiba watoto, mko na photo ya hao watu. Unaenda pale mna print hizi papers. Mnaweka hapa hapa, most wanted person. Mahali popote atapatikana. Hata kama atavaa kivazi gani, atabadilika kiasi gani, atapatikana. Ubaya wanatumanga watu kuleta hao watoto. Hujui nani atakuja kuchukua watoto, mtoto wako. Lakini the most important thing, these things they need to be reported. Ili government ajue. Maana hata ukionyesha mtu hii kitu venye ile nilionyesha ile ya Dangulo, wengine hawachukui serious, wanadhani what these people are acting. Wengine wanasema tu. Na namwambia hawa watu, this thing is very serious. Hii kitu ni serious. Hii kitu si act, ni serious. Namwambia hivyo. So these issues must be reported. They must be reported. They must be announced. Iki, for example, hapa Malindi. Oh, umeenda pale umetangaza nini kale. Peleka tu kwa Citizen. Peleka pale kitu kwa Citizen. Hata na 4000 ama 3000. Umpe hizo ma pictures, mwatumie hizo ma pictures, ma pictures, ma pictures. Una explainia kwanza from the beginning. Unampea hizo ma pictures. Mtu anakaa akijua, msingoje government, hii Kenyan government sijui ikoaje. Yaani mnangoja watu wauliwe penye watoto waliuliwa kule, ndio mnataka kutangaza. Watu wawili watatu wakiuliwa wakafanya business ya kusafirisha viungo vya binadamu, hiyo mtaki ku advertise. Mtaki kunini? Mtaki kutangaza ili watu wajue. These things must be reported where it's necessary. Citizen Radio, K24, NTV, KCB, KBC, or this Inooro. These things that we need to report. These people must report these matters. Hiyo ndio itapunguza hii njia ya kuuza watoto. Sasa hii mtu anabadilika, anabadilika kuwe kama mwingine. Dunia si imeisha? Eh? Unabadilika kuwe kama mwingine. Hadi sauti yako, nguo ametoa wapi? Venye anatembea sijui ametoa wapi. Wolololololololo. I can't believe this. So at least sai kama zile zile za Senior Dave, hata wa serikali wao wanatafuta hizi, wanasaidia watu kufanya hizi mambo, kusaidia serikali, wanasaidia makina DCI, wanasaidia watu kutafuta hawa wa jamaa. Kwani nyinyi mko na hawa watu mnawasaidia, hamuwezi enda pale kwa Citizen pale, kwa K24 pale, kwa TV47 pale, mtangaze hizi jambo. Very easy. Just go there and useme hivi, this, this and this. Itangazwe pale ili dunia ijue kitu ambayo inaendelea dunia Kenya hapa. Dunia ijue. Nakwambia hiyo kitu ikifanywa hivyo, watu wataenda na watajificha na hii business itapotea na itaenda kabisa. Pastor wanajaribu, ma DCIs wanajaribu. Wengine wao ma the same same DCIs wako kwa hiyo ma businesses. Kuuza watoto, kununua, kuua, kukunywa damu, vitu kama hizo. Tukitangaza pale, mtu kama yule mama wa Malindi aende tangazwe pale. Eh? Eh? Unajua hiyo kitu itapungua. Sasa mimi nasema hivi. Kwanza nashukuru Fred na Dave kwa kazi ambayo wamefanya. Wamepata mtoto wa Tom wa pili. Najua watapatikana wote. Fred, quick recover so that you can get the remaining child. Hao watu, yule maid na yule mama ndani. Now let me ask you. Ile siku Fred na Dave walienda pale, kusimama pale kwa mlango. Wakati waliingia, rude, maid aliongea rudely sana. Na hakuna Fred hakutoka nje na Dave hakutoka nje. Na yule mama akakuja. Sasa nataka mniambie, kati ya huyu mama na huyu maid, nani alificha mtoto? I need a comment down there. Give me, place your comment with a respect. I want to know who hide the child kwa Superdrum. Mimi according to my view, huyu msichana amekopi ile trend. Amekopi ile trend ambayo yule mama anafanyanga. Akisikia mgeni, aliambiwa, mgeni akikuja hapa, hakikisha umeficha huyu mtoto. Hivyo ndio huyu msichana alifanya. According to my investigation through the phone or through the media. So, huyu msichana amekopi ile trend ambayo yule mama anamwambianga. Wewe mgeni akikuja hapa, hakikisha umeficha huyu mtoto. I'm coming more with this child, with this woman, with this maid who hide the child. The moment alisikia wakina Fred, wakina wageni wamegonga, taka, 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 taka. Ameenda kule, anaenda kuleta maji, kumbe ameenda kuficha mtoto kwa Superdrum. Hiyo ndio imekuwa hivyo. Make sure huyu maid hata usimuonee huruma. Yeye ndiye alificha mtoto. Msionee huruma. Awekwe ndani, afunge huko. I'm coming more with the more analysis. Kindly, if you're watching this video for your first time, just take your time, subscribe, then you watch. If you subscribe, then ukose kuwatch, hiyo subscribe ni kama huja subscribe. Subscribe, then watch. Otherwise, let's meet for the next episode for more explanation about this woman.